Mambo vipi mtazamaji wetu wa TAMDESH TV? Leo tumeamua tukusogezee namna ya kuunganisha WhatsApp mbili, yani akaunti mbili za WhatsApp ili uweze kutumia kwenye WhatsApp moja. Unajua dunia sasa hivi ni ya utandawazi na utandawazi umeendelea. Kwa hiyo hamna haja ya kuwa na WhatsApp zaidi ya moja kwenye simu, kwa sababu settings zote ambazo unazihitaji unaweza ukaset kwenye WhatsApp moja ukiwa na hizo akaunti mbili kwa sababu unakuwa na namba mbili za simu, unatengeneza akaunti mbili ili zikusaidie. Sasa hapa mimi najaribu kukuonyesha, nilikuwa nishatengeneza akaunti mbili, Mr Classic na Mr Searchers kama unavyoziona hapa kwa chini. Sasa nitajaribu nifute akaunti moja Mr Searchers alafu nitengeneze ili nikuonyeshe namna gani unaweza ukahadi ili uwe na akaunti mbili za WhatsApp kwenye WhatsApp moja. Hapa nipo nimeiswitch, nataka nifute. Utaenda setting. Ukienda setting kama unataka kuifuta, mimi nimeenda setting, nimeenda kwenye privacy hapa, nataka ni remove. Ni remove then ni register tena ili tuende step by step ni kuonyesha namna gani unaweza kutengeneza hizo WhatsApp. Hii WhatsApp nyingine nilikuwa natumia WhatsApp, kwenye WhatsApp business. Kwa hiyo nataka nihamishie kwenye WhatsApp ya kawaida. Hapa naenda na remove afu tuende sawa namna gani ya kucreate. Ila nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel yetu, hakikisha una subscribe, then bonyeza alama ya kengele ili kujihakikishia unapata video zingine pindi tunapoziachia, kuzidi kujulishana mambo yanayoendelea. Nisha remove tayari, sasa nataka nikuonyeshe namna gani tunaweza tuka create. Ukienda kwenye setting unakutana na hii account Mr Classic, au hata account yako itasoma. Afu hapa kwa chini nimekuambia add account. Mimi nimebonyeza hapo ili ni add account. Hapa tutaanza ku create tena kama ambavyo step wakati unaanza kuregister account yako ya WhatsApp unafanya. Na agree and na agree hizo condition, andika namba ya simu hapa kama ambavyo account yangu isoma, au kama ni mpya utaiandika mwenyewe ambao unataka isome. Mimi nishaiandika hii hapo. Then tunaisubiri ifungua hapo. Kifungua inaniambia ni approve kama ni namba iko sahihi, nasema yes. Then next. Nasubiria verification number, verification code ili tu verify kama namba yenyewe ni sawa. Ni zile zile step ambazo tunazitumia wakati wa kusajili WhatsApp ya kawaida, WhatsApp business, ni zile zile step utazifuata. Kwa hiyo mimi nishamaliza na skip ku backup kwa sababu itanicheleweshea muda. Nitafuta email, naandika jina, naona na ile DP imekuja pale. Yes. Mr Searchers, yeah, na next. Then naisubiria account yangu ifunguke. Hapo naona account ina load hapo ili ifungue, ili uzione zile account mbili ambazo pale mwanzoni ilikuwa zimeonekana. Namna gani ya kuziadi ndo steps kama hizi hapa. Naona ishamaliza hapo, inasema switched to, hii hapo namba ya simu ambayo ni account niliyotengeneza saa hizi. Yes. Hapo imekuja kama new kwa sababu sija back up kitu chochote. Maana yake imekuwa kama new, ndio nianze kustart. Yes, ni utengeneze magrupu. Yes, utengeneze vitu vingine. Ngoja nione, nimejaribu kuswitch ndio WhatsApp ile ya mwanzo. WhatsApp ya mwanzo ndio hii hapa. Yeah. Switched to hii hapo. Kwa ni WhatsApp mbili unazitumia kwenye akaunti mbili za WhatsApp unazitumia kwenye WhatsApp moja. Hii unaweza ukaifanya kwenye normal WhatsApp ukahamisha, au ukaifanya kwenye business WhatsApp au hata GB WhatsApp. Kwa mawasiliano zaidi na namna ya kuunganisha kwenye GB WhatsApp, namba zako mbili zote uregister kwenye GB WhatsApp ukazitengeneza, au WhatsApp business, tunaweza tukawasiliana, unaacha comment yako, then mi nakuja kuonyesha Namna gani ya kutengeneza hiyo namba kuadi kwenye WhatsApp moja, namba mbili uzitumie za.